Subscribe Miujiza TV.
Chido Point tuko naye leo hapa. Chido, mambo vipi?
Poa za kwako?
Fresh, inakuaje?
Niko poa.
By the way, umependeza.
Asante.
Msusi na Samia. Yeah.
Yes.
Hii Msusi na Samia ni nini?
Hii ni tamasha ambayo tunaifanya inaitwa Msusi na Samia, linajumuisha wasusi wote ndani ya Dar es Salaam. Ya wasusi wote tutakutana, wasusi wote tunataka tuwaonyeshe thamani yetu. Unajua thamani ya wasusi imeshuka eh? Msusi anaonekana tu ni mtu fulani ambaye yani hali yake ya chini. Ya hatujawahi kusikia labda kuna msusi ana maendeleo, msusi ana maisha, ni wachache sana. Kwa hiyo tumeandaa tamasha letu ili tunataka tuinue na kukuza sanaa ya ususi Tanzania. Yaani ukiongelea wasusi tunakutana, tunataka zipaki range, tunataka yapaki magari ya maana. Yes. Kwa hiyo tunakutana hiyo siku.
Wow, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba jambo limekuwa jambo, si ndio?
Jambo limekuwa kubwa na jambo hasa kubwa. Kwa nini tumeweka Msusi na Samia? Kwa sababu tunataka tuoneshe sanaa yetu ya ubunifu. Tunataka tuandike jina la Mama Samia kichwani kupitia ususi. Yaani aha, nilijua utashtuka.
Hebu subiri, Chido, hebu subiri kwa
Nilijua utashtuka ndugu yangu.
yaani unajua hivyo vitu tunavionaga kwenye kunyoa, si ndio?
Yes, yes, kwenye kunyoa.
Sasa kwenye kusuka jina linakaje kichwani?
Basi naomba watu watembelee peji ya Chido Point Saloon wakaone namna wasusi ambavyo wameanza kuonyesha kama sample, alafu tarehe 3 mwezi wa 6 tukio zima watu wanaandika Dr. Mama Samia, alafu unatembea huonekani umeboa, unaonekana umependeza, alafu kichwani una jina la president.
Eh bwana, hivi vitu unajua kama uvielewi, lakini anyway, na hiki ni kitenge chenyewe ni kina kazi gani?
Yeah. Hiki ni siku hiyo sare ya wasusi. Tunataka yani tukiingia mitandao yote ya kijamii ni hiki kitenge. Yani wasusi tuko wengi, asikwambie mtu. Kwa hiyo hii ni sare yetu na hizi ni kadi ambayo msusi atachangia 20,000 tu kama gharama ya chakula, atapewa kadi, atapewa na kitenge hiki hapa kwa 26,000.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji jamani, jambo liwe kubwa, tunahitaji wasusi tuitike, tunahitaji waziri wetu wa sanaa na michezo uone hiki kitu, maana ni kitu cha kwanza kufanyika. Ushawahi kusikia event ya wasusi?
Mimi binafsi sijawahi kusikia.
Yes, tunaitoga na baadhi tu ya makampuni. Kwa hiyo sisi tunataka tukutane wote, sio kampuni fulani wala fulani, ni wasusi wote. Kwa hiyo tunaomba sana, tunaomba wazazi wetu na walezi BASATA, tunawahitaji kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunawaomba, tupo chini ya miguu yenu, mtusupport.
Jambo limekuwa jambo. Sasa hebu tuambie Watanzania, naamini wewe sasa hivi unatamani kujua jambo linafanyika wapi na ni muda gani, ili mradi uende ukashuhudie mwenyewe jinsi gani watu wanasuka ama wanaandika jina la Rais Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan kwenye kichwa kutumia mikono ya kusuka, si ndio hivyo?
Yeah.
Sehemu gani jambo linafanyika na muda gani?
Jambo litakuwa Mwenge Social Hall, litakuwa saa 4 asubuhi mpaka saa 12. Kutakuwa kuna burudani mbalimbali kwa wasanii, kutakuwa kuna chakula, kuna hizo challenge mbalimbali. Pia tutainua vipaji vya wasusi wadogo kuanzia miaka 15 kushuka chini.
Oh yeah.
Yes, kuna watoto wadogo wana vipaji vya kusuka, tunahitaji kuwainua kutoka chini. Yaani miaka 15 kushuka chini, una mtoto wako ana kipaji, tunaomba mlete siku hiyo aonyeshe kipaji chake pale mbele.
Bwana, nadhani tunamjua huyu ni Chido Point na ni fundi sana na ni mtaalamu sana wa kusuka. Kwa watu ambao wanaofuatilia mitandao ya kijamii, inamaanisha kwamba Instagram na TikTok, nadhani si mgeni kwenye macho yenu. Ana jambo lake tarehe 3 mwezi wa 6, nadhani mmesikia, mnaweza mkajitokeza kwa wingi ili kuona jinsi gani anaweza kuonyesha ama timu nzima ya Chido Point inaweza kuonyesha jambo hili la ususi lipoje. Chido, toka tujue siku hiyo kuna kiingilio chochote?
Ya, kama nilivyosema linahusu wasusi wote Dar es Salaam ndio tumeanza. Kwa hiyo wasusi wote unaowajua wewe watakuwepo. Kiingilio kitakuwa ni 20,000 tu kwa ajili ya chakula, maana tunahitaji tule, tushibe, tunywe. Kwa hiyo 20,000 utapewa kadi, 26,000 utapewa hiki kitenge jamani. Ya.
Okay, kwa hiyo ile 20,000 ni kwa ajili ya kula, kunywa.
Kunywa. Na wasanii watakuwepo, burudani utapata kwenye hiyo 20,000.
Kwenye 20,000.
Hiyo hiyo.
Eh bwana, unakosaje kwa mfano mshikaji wangu?
Yeah.
Yaani 20,000 wewe unakula, unakunywa, burudani unapata, lakini unaambiwa usende hivi hivi. Kuna kitenge
Kitenge hiki hapa. Yes, kitenge 26,000 tu, mshono na umbo. Tunasema jamani, siku hiyo wasusi mambo lele lele, tupendeze, usimkanyage mwenzako. Kitenge 26,000 tu.
rangi za Kitanzania kabisa hizi.
Yes, rangi za Kitanzania kabisa kama unavyokiona.
Na t-shirt, mtu akihitaji t-shirt kama anaipataje?
Anaipata kwa 15,000 tu. Kwa wale wanaopenda t-shirt na jeans pia wanaruhusiwa.
Sasa hebu tuambie namba, tupate namba na nini. Naamini kuna Watanzania leo hiyo waona interview wanatamani, wameshashawishika na wamependa hichi kitu, si ndio?
Yeah. Ndio.
Namba ambazo wanaweza wakakupata ama wakampata mdau yeyote ili kukufikia wewe na kupata details, more details kwenye hilo jambo.
Okay, namba zetu ni 0789 38 72 76. Pia kwenye namba yetu nyingine 0715 94 34 mwisho 61. TikTok, Instagram, Chido Point Saloon.
By the way, mimi nikupe hongera sana Chido.
Asante sana.
Asante pia.
Nashukuru.
Nikwambie pia asante wewe mwana Miujiza TV. Leo tulikuwa na Chido Point.
Naamini huwezi kukosa tarehe 3 mwezi wa 6, si ndio? Usiniangushe, twende tukamsupport Chido Point, twende tukawasupport wadada, twende tukawasupport wamama, lakini pia mashangazi zetu. Asante sana, asante sana Panga Bei, lakini asante sana Mabati Zone Tanzania. Hao ni wauzaji wa mabati aina zote. Chao, bye bye.
Subscribe Miujiza TV.